Zari ameonyesha maelezo kuvifungua vyuo anavyovimiliki ambavyo vilifungwa kutokana na janga la COVID-19 aka Corona. Mwisho wa siku, miongoni mwa story ambayo imeibua maswali mengi sana kwa kurungu mbalimbali kuhusiana na story hii ya Zari kuvifungua vyuo ambavyo alikuwa amevifunga kwa muda kutokana na ugonjwa wa corona. Kama unavyojua bana, kutokana na ugonjwa wa corona vitu vingi sana vilisimama. Miongoni mwa shughuli za kiuchumi ambazo zilisimama kwa upande wa Zari the Boss Lady ni upande wa vyuo hivi ambavyo alikuwa ameachiwa na marehemu mume wake Ivan Don. Kwa mwisho wa siku bana, watu wakawa wameona kabisa kwa upande wa pili kwa namna moja ama nyingine, kutokana na negative impact ambazo ziliwahi kutokea ama zinaendelea kutokea katika upande wa ugonjwa wa corona, ni negative impact kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Zari baada ya kuvifungwa vyuo ambavyo alikuwa anavimiliki. Na mwisho wa siku bana, mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na watu wakawa wanasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia kinamuingizia pesa nyingi sana Zari ni vyuo ambavyo anavimiliki, vyuo ambavyo ameachiwa na marehemu mume wake Ivan Don. Mwisho wa siku mbaga zimekuwa ni nyingi sana baada ya Zari kuandika kusema kwamba sasa hivi bana ameamua kuvifungua vyuo ambavyo alikuwa amevifunga kutokana na ugonjwa huu wa corona. Kwa mwisho wa siku, baada ya kuona kama upande wa kifedha mambo anayumba, akaamua kabisa basi kuendelea kuviachia, na hii pia imetokana pia na tamko la rais na baada ya kuzungumza pia kusema kwamba shughuli za kiuchumi, mashule na nini na nini anatakiwa aachiliwe basi afunguliwe, basi naye akasema kwamba isiwe kesi, anaamua kufungua chuo ambacho alikuwa amekifunga kwa muda. Kwa mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Na mwisho wa siku bana, kwenye hii issue ya vyuo ambavyo anavimiliki Zari, nikumbushe kwamba kuna malalamiko mbalimbali kulingana na uendeshaji wa mali wa Zari the Boss Lady kulingana na kile ambacho alikuwa ameachiwa na marehemu mume wake. Mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama ulipitwa na hizi story, mambo alikuwa ni mengi pale ambapo tulimwona Zari alikuwa amegharamikia sikukuu ya kuzaliwa ya rafiki yake. Mwisho wa siku mbaga zilikuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakasema kwamba Zari anatumia vibaya sana mali ambazo aliachiwa na marehemu mume wake. Mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, watu walizungumza mambo mengi sana. Watu wakasema kwamba siku zote mali za kulisi huwaga ni mali ambazo hazizingatiwi sana. Kwa mwisho wa siku watu wakasema kwamba wamshangai sana Zari kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Mambo yalikuwa ni mengi, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Lakini ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuonekana kwamba anahitaji kuachilia ama kuvifungua vyuo ambavyo alikuwa amevifunga kwa muda mrefu kidogo kulingana na ugonjwa huu wa corona. Amesema kwamba when the president mentioned school will open again. Afu pia kule chini akasema yes, na chini pale akatagi chuo ambacho alikuwa anakiachia, au sio? Akaandika pale www.brookie College, au sio? Na zingine pale akazi mention. Na chuo ambacho anakimiliki kuna chuo cha afya pia na vyuo vingine, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako kile ambacho utakuwa umekisikiliza pia na kuitazama muda huu hapa kupitia Kim Media, itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Nikwambie kwamba hii ndio channel pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri sana kwenye upande wa social media. Sio nakusogezea alafu unakuwa ni ya kwanza kabisa kutazama pia na kusikiliza, afu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Hakikisha kile ambacho unakitazama muda huu hapa unawashtua na washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki kwa kile ambacho utakuwa unakisikiliza na kutazama, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Katika mwaka huu 2021 tushakumilikisha kuwa na kwako kabisa. So unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha kwamba unashare kwa washikaji zako zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, afu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Hii tunaitaga ni daily dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kulingana na kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama Otman Rogers, utakuwa umetisha kila mwanama, lakini pia tufuate kupitia Kim Media, utakuwa pia umetisha kila mwanama, si ndio? Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Sikiliza sasa, hii inaitwa serikali kuu kabisa ya burudani ama serikali kuu kabisa ya exclusive story ambazo zinafanya vizuri kabisa kwenye upande wa social media, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. So right now, asante sana kwa time yako nzuri ya kipekee kupitia Kim Media, umetisha kidogo noma, niseme kwamba till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.